5 mwezi wa 9 mwaka 2023. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2023, serikali ya Ujerumani na serikali ya Tanzania zimekuwa na ushirikiano wa muda mrefu kupitia Wizara ya Maji nchini Tanzania na Wizara ya Ushirikiano wa Kiuchumi na Maendeleo ya Shirikisho la Ujerumani, yaani BMZ. Kupitia shirikisho hilo, shirika la maendeleo la Ujerumani GIZ inatekeleza miradi ambayo ni ya upatikanaji wa maji na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi katika maeneo ya miji hapa Tanzania. Awamu ya kwanza ya utekelezaji wa mradi huu ulianza mwaka 2019 mpaka mwaka 2022 na awamu ya pili imeanza mwaka 2023 na hadi 2024. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2023, lengo la mradi huu ni kuboresha afya na usafi wa mazingira na kutokomeza magonjwa ya mlipuko katika mji wa Tunduma, likiwepo mapambano dhidi ya Uviko 19. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2023, mradi huu umetekelezwa na mkandarasi Intersecon Limited kwa gharama ya shilingi milioni 486,052,768.84 chini ya mhandisi mshauri Bolda kwa kushirikiana na RUWASA mkoa wa Songwe. Fedha hizi zimetolewa na serikali ya Ujerumani kupitia Wizara ya Ushirikiano wa Kiuchumi na Maendeleo ya Shirikisho la Ujerumani BMZ. Na utekelezaji wa mradi huu kwa sasa umefikia 90%. Fedha zilizotumika hadi sasa ni kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 469,558,543.84. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru wa Kitaifa mwaka 2023, kazi zilizofanyika ni pamoja na usawazishaji wa eneo la mradi, ujenzi wa miundombinu ya uchakataji wa maji taka, ujenzi wa ofisi na choo, ujenzi wa uzio, kuweka mfumo wa umeme pamoja na taa za sola, ujenzi wa jengo la kukaushia na kutunza mbolea pamoja na shamba la migomba, kujenga ukuta wa kuzuia kifusi, kujenga shimo la maji taka kwa ajili ya choo cha watumishi, ufungaji wa pampu kwenye matanki kwa ajili ya kukoroga tope kinyesi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2023, faida za mradi huu ni uwepo wa mahali maalum pa kuwekea maji taka katika mji wa Tunduma, uboreshaji wa afya na usafi wa mazingira katika mji wa Tunduma, pamoja na ajira kwa wakazi wa mji wa Tunduma. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2023, serikali ya Ujerumani inaishukuru serikali ya Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa ushirikiano mkubwa wa muda mrefu kupitia Wizara ya Maji nchini Tanzania. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2023, tunakuomba utuwekee jiwe la msingi wa ujenzi wa mradi huu wa uboreshaji wa usafi na mazingira.
Kwanza kabisa, Mwenge wa Uhuru umepokea taarifa ya kina inayohusiana na mradi, na baada ya kupokea taarifa, Mwenge wa Uhuru umefanya ukaguzi wa nyaraka mbalimbali ili kujiridhisha sheria, kanuni, taratibu na miongozo kama imefuatwa tosha. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ninayo heshima kubwa kusema kwa dhati kabisa, kwa upande wa eneo la nyaraka wamejipanga, wapo vizuri kweli kweli, ikiwa ni pamoja mpaka hiyo wamefanya na cheti kipo. Hongereni sana kwa kufuata taratibu, sheria na miongozo yote. Kwa namna pekee, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mwenge Huru pamoja na viongozi na watumishi wapendwa sana, tumeshiriki kutembelea, tumekagua, tumejionea shule ambazo kimsingi zinafanywa, ikiwa ni pamoja na mfumo na prosesi yote ya uchakataji wa mfumo wa maji taka. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ninayo heshima kubwa kwa dhati kabisa. Kwanza, kama ilivyo ada, niendelee kumshukuru na kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa dhati kabisa, Mheshimiwa Rais, tumeshuhudia mbali na kazi kubwa na mzuri anayofanya, lakini ameendelea kuimarisha mahusiano ya kidiplomasia na mataifa ya nje.
Ili kuhakikisha kama Tanzania hatuishi kama kijiji, tunaendelea kushirikiana na wenzetu kama sehemu ya kuhakikisha tunaendelea kufanya maendeleo kwa maslahi mapana ya taifa letu na dunia kwa ujumla. Kutokana na mahusiano mema na mazuri ya kidiplomasia ambayo kwa dhati Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan anaendelea kuimarisha, hivyo wenzetu wa serikali ya Ujerumani bado wakapata nia na moyo ya kuendelea kushirikiana nasi katika harakati mbalimbali, ikiwa ni pamoja na mradi huu wa uchakataji wa mfumo wa maji taka. Ninayo heshima kubwa pia kuchukua fursa hii kuwapongeza wenzetu wa serikali ya Ujerumani kupitia shirika lenu. Kwa dhati kabisa, Mwenge wa Uhuru na serikali unatambua mchango mkubwa ambao mmeutoa, unatambua ushirikiano wenu mzuri ambao kwa dhati tunapongeza sana kwa jitihada zenu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kusema hayo, kwa dhati kabisa nichukue fursa hii kusema mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023, baada ya kutembelea na ukaguzi wa mradi ambao tumefanya, nipongeze kazi kubwa na kazi nzuri imefanyika. Mwenge wa Uhuru tumefurahia na kwa dhati kabisa tumeridhia na mradi pamoja na shughuli zote za mradi. Asanteni sana, hongereni, hongereni sana, Mungu awabariki na kazi iendelee. Asanteni sana kwa kutusikiliza.
Amekata makofi na vigelegele. Mwenge wa Uhuru oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Maji, Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Tunduma. Jiwe la msingi la mradi wa maji taka Tunduma limewekwa na ndugu Abdallah Shaibu Kaimu, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa 2023, tarehe 5 mwezi wa 9 2023. Makofi na vigelegele.